Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya Namungo, mchezo ambao klabu ya Yanga kama itashinda michezo 7 mfululizo kuanzia sasa hivi, basi inaweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga katika michezo 9 iliyosalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ili iweze kutoa ubingwa basi inahitaji kushinda michezo 7 mfululizo na iweze kupoteza michezo miwili kati ya hiyo 9 ambayo imesalia kwa sasa hivi. Mpaka sasa Yanga wameshacheza michezo 21, wamebakiza michezo 9 ili kuweza kukamilisha michezo 30 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchezo wa leo ni kati ya Yanga dhidi ya Namungo, ipo katika orodha ya michezo 9 ya mwisho ya Yanga ili kuweza kukamilisha ubingwa au kukamilisha ratiba ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo Yanga pia wakishinda mchezo wa leo dhidi ya Namungo watakuwa wameweza kushinda michezo 8 mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo 9 mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo watakuwa wameweka rekodi ya kuwa timu ambayo imeshinda michezo 9 mfululizo mpaka sasa, zikiwa timu nyingine zote hazina rekodi hiyo ya kushinda michezo mfululizo mpaka kufikia michezo 9. Yanga sasa hivi wameshinda michezo 8 wakiwa wanaongoza, Simba wameshinda michezo 7 wakifuatia. Hivyo Yanga wakishinda mchezo wa leo wanakuwa wamefikisha michezo 9 mfululizo ambayo wamekuwa wamecheza bila kupoteza mchezo wa mwisho. Mchezo wa mwisho Yanga kupoteza ulikuwa ni mchezo kati ya yao dhidi ya EF ambapo waliweza kupoteza kwa mabao 2-1, ambapo katika mchezo huo Yanga waliweza kuvunjiwa rekodi yao ya unbeaten ya michezo 49 ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao walicheza bila kupoteza, huku wakikutana na Simba katika michezo minne ambapo yote hiyo michezo Yanga walishinda miwili na kutoa sare miwili dhidi ya wapinzani wao hao. Yanga leo majira ya saa 12 watacheza dhidi ya Namungo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao unakuwa ni mchezo wa 22 kwa klabu ya Yanga na kuweza kubakiza michezo 8 ili kuweza kutamatisha mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga katika mchezo wa leo wanatarajiwa kupata huduma ya wachezaji kama Khalid Aucho ambaye alikosekana katika michezo iliyopita, pamoja na Tuisila Rosen Kisinda ambaye pia alikosekana katika michezo iliyopita kulingana na majeraha ambayo aliweza kuyapata. Lakini pia Yanga leo hii wanatarajia kupata huduma ya beki wao wakati Mamadou Doumbia ambaye yeye tayari ameshakamilisha vibali vyake vile na alianza katika mchezo kucheza katika mchezo dhidi ya Rhino, mchezo wa kombe la FA, ambapo leo hii pia Doumbia anatarajiwa kupata nafasi ya kuweza kucheza au kuwepo katika eneo la wachezaji wale ambao watacheza katika mchezo wa leo dhidi ya Namungo. Rekodi za Namungo dhidi ya Yanga zimekuwa ni nzuri, ambapo tangu wamepanda Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kupoteza katika michezo miwili ya Ligi Kuu dhidi ya Yanga, jambo ambalo limekuwa ni nzuri kwao wanapokutana na Yanga. Na kocha Shedrack Nsajigwa, kocha msaidizi wa Namungo, yeye tayari ameshazungumza kuhusiana na maandalizi yao kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Yanga, ambapo amesema licha ya kuiheshimu klabu hiyo kulingana na kuongoza ligi pamoja na kushinda na kucheza mechi zao vizuri za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini sio sababu ambayo inaweza kuwafanya wao waweze kukosa matokeo dhidi ya Yanga, huku pia akibainisha kwamba malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanapata matokeo dhidi ya Yanga ili kuweza kuendelea kutengeneza matokeo mazuri ili kuweza kukaa katika zile nafasi nzuri ambazo wanazitarajia wao kama Namungo. Lakini kwa upande wa Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Yanga, yeye tayari ameshaeleza jambo lao kuelekea katika mchezo dhidi ya Namungo, huku akibainisha kwamba ushindi waliopata ugenini dhidi ya Namungo sio sababu ya wao pia kuwadharau Namungo, kwa kuwa malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Huku pia akizungumzia suala la Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao machache katika michezo iliyopita, akasema kwamba kwa sasa haijalishi wao watacheza vipi, wanachoangalia ni kuweza kupata pointi 3. Hata wakishinda bao moja, wakishinda mabao mawili, 2-1, 3-2, wao malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3 na sio kuangalia jambo lingine lolote, kwa kuwa ukiachana na leo kucheza na Yanga, kucheza na Namungo, wanaangalia pia ratiba inayofuata ni ngumu kwao kuelekea katika michuano ya kimataifa, ambapo wanasema kwamba wachezaji watacheza kwa tahadhari, hivyo ni ngumu kwao kuweza kuona wanapata matokeo ya ushindi wa mabao mengi wakati wakiwa wana malengo makubwa mbeleni, kwa sababu wanaamini kuhangaikia kupata matokeo mengi kunaweza kupelekea kwa wachezaji wao kuweza kutengeneza ile hali ya tension kubwa ambayo inaweza kapelekea baadhi ya wachezaji kupata majeraha. Huyo ni kocha Cedric Kaze kupitia mkutano wa waandishi wa habari akielezea maandalizi yao kuelekea katika mchezo dhidi ya Namungo ambao unafanyika leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.